Anapokea mipira kama hamumpi pasi Doumbia mnataka afungeje?
Mpira gani aliopokea baba?
Pasi gani ambayo Doumbia alicheza akakosea?
Pasi gani?
Pasi gani alipewa au clear gani pasi ambayo Doumbia alipewa?
Kuna
Mnamlaumu
Amefanya dribble gani?
Yaani Doumbia anaweza kuona mpira hapa mpaka pale.
Duchu anapata mipira apigi pasi. Doumbia anafungaje?
Peti, sema kitu. Sema kitu Peti.
Doumbia mnamlaumu kwa nini? Mnamlaumu Doumbia kwa kipi?
Nisikilize. Yaani umemwona Doumbia. Wewe Petisi upo ulivyo. Ukifanya mazoezi, wallahi wewe unakuwa
No. Hapo ni kumkosea heshima Doumbia. Ni kumheshimu.
Yaani tunapoelekea sio kumkosea tu heshima.
Majukumu ya namba 9 ni yapi?
Kuhusu
Namba 9 majukumu yake ni yapi?
Kuhusu Doumbia. Mimi niseme tu. Doumbia ni bonge moja la namba 4.
Nilikuwa naona akili.
In short ni hivi.
Nilikuwa nakuheshimu sana. Doumbia mwacheni.
Doumbia anakaba.
Mwacheni Doumbia.
Anakaba.
No. Doumbia
Tulia Peti. Kiuhalisia.
Kiuhalisia.
Sisi kuanzia dakika ya kwanza mpaka kipindi cha pili mwanzoni tulikuwa tunacheza 9.
Nafasi gani Doumbia alipata akakosa? Doumbia alipata nafasi gani akakosa?
Ngoja.
Mlimpa nafasi gani Doumbia?
Doumbia yule pale kama mwalimu anamwangalia vizuri, aone namna gani atacheze namba 4 au namba 6. Bonge moja mkabaji.
Nafasi gani Doumbia alipata? Mlimpa nafasi gani Doumbia?
Doumbia anavyokimbia yuko hivi.
Kama bata.
Ngoja, no. Tena ngoja. Kwani Haaland anakimbiaje? Haaland anakimbiaje?
Uzuri Doumbia.
Haaland anakimbiaje?
Kana wewe Doumbia.
Haaland anakimbiaje Haaland?
Kaka ni hivi. Nikimjua alomleta Doumbia na mloga.
Doumbia.
Sisi sio wapumbavu. Sisi mpira tunaujua. Mchezaji anajulikana. Yule Kalesto au Ibrahimu, si ni wamesajiliwa msimu huu. Ameingia juu Mgunda. Si umeona ambavyo mtu anaona kabisa huyu ni mchezaji.
Unajua Kenya nakuheshimu.
Wewe kama heshima itavunjika leo sawa. Mimi sijali. Mimi I don't care. Huu ni mpira. Sisi mashabiki wa nani anatupigia kelele?
Ndio.
Sisi kama mashabiki wa Simba tunaenda kimataifa. Miongoni mwa sehemu nyeti.
Sio sisi ni wewe Kei, sio sisi ni wewe.
Tulia. Nyamaza. Utatumiwa 200,000 yako na bosi wako. Subiri. Miongoni mwa sehemu nyeti ambayo sisi tunatakiwa tuwe perfect ni sehemu ya ushambuliaji kaka. Hatuwezi kucheza sehemu ya ushambuliaji, tunabahatisha. Yaani mama yangu mwanamke.
Tumepiga nafasi ngapi? Doumbia mmempa nafasi ngapi? Mnamtia lawama.
Mimi huyu sitaki kubishana.
Doumbia amepata nafasi ngapi? Mbona mnataka
Mimi Laxi sitaki kubishana naye. Laxi, posho yako wewe utapata. Sisi tunazungumzia kwa maslahi mapana. Nisikilize.
Kwani Haaland anakimbiaje?
Tulia kwanza. Sisi tulia.
Ana hoja.
Sisi tunaongea kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Sisi tunaongea kwa ajili ya furaha za wanasimba. Haiwezekani mchezaji anacheza ugoro tukasifia.
Haiwezekani.
Hivyo hivi, huyu Laxi atulie. Posho yake atapata.
Tena tuache.
Wewe tuache, utapata posho yako kwa bosi wako.
Kei, nisikilize.
Nisikilize. Kiuhalisia sisi kama Simba Sports viongozi, tulia, mimi nitakuachia uongee. Mimi sitaki kubishana na Laxi kwa sababu mimi level ya kubishana nimevuka. Mimi naongea fact na subiri. Nani kwa tulia, mimi niongee. Mimi naongea kwa niaba ya timu, siongei kwa niaba ya mtu. Mimi niko hapa kwa sababu ya Simba Sports. Doumbia ni mchezaji wetu sisi. Na sisi tunasema hivi, hata kwenye familia kama mzazi unashindwa kumwambia mwanao hichi hakifai, wewe huwezi kuwa mwalimu mzuri. Sisi kama mashabiki kuna Ibrahimu, kuna Kaleso, sisi tunasema hivi, Doumbia kwa mechi ambazo tumemuona bro, mechi 4 zinamtosha, lakini pia Doumbia ndio ameongoza kutukaba kuliko mchezaji yoyote. Huo ndio ukweli.
Umemaliza?
Laxi, nisikilize. Mimi Laxi sitaki kubishana naye. Nimemwambia atapata posho kwa bosi wako. Utapata hata usipoongea. Hata yani mchezaji
Dribble anashindwa.
Brother, Fernando utaongea. Mimi na Laxi ataongea.
Sasa jamani.
Nisikilize.
Mimi.
Nisikilize. Tulia.
Nilipo kashanitia visununu mchele.
Na utapata visununu mchele kweli. Nisikilize.
Sasa nitasahau sasa.
Subiri. Unajua hii Simba mpira ni mchezo wa wazi brother. Mchezaji akicheza mpira unajua yes, hapa kuna mchezaji. Sijui umenielewa. Doumbia yule ni mchezaji wa kimataifa.
Hichi mnachokifanya ndio Doumbia anachofanyiwa uwanjani. Akiwepo Doumbia wachezaji hawapigi cross.
Akiwepo Doumbia, wachezaji kila mtu anataka kupiga mwenyewe. Doumbia,
Mtoleeni maiki, mtoleeni maiki.
Nafasi ngapi?
Wewe ondoka, wewe ondoka. Zimeni maiki.
Hapana, hapana.
Sikiliza.
Doumbia mnamuonea.
Laxi.
Hamumpi nafasi, mnamchezesha dakika chache, leo hii mnakuja mnamlaumu.
Nisikilize. Haya basi, basi. Basi kaka, huyu achana naye. Kaka, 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 nisikilize, nisikilize.
Namuonea.
Huyu tuna nisikilize.
Amalizi.
Nauli ya Malawi utatumiwa tu.
Amalizi.
Usitumie, utatumia, usitumie hapa kama sehemu ya kupata nauli, utapata.
Au tutampa.
Tunasema hivi, mimi binafsi nikijua alomleta Doumbia na mloga.
Amalizi.
Yes, na mloga.
Mimi napigana naye mpaka asubuhi.
Kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi.
Hatuongopea.
Sisi tunaona hivi, sisi tu hivi.
Hey, fanya umalize basi.
Huyu Lax ndo shabiki pekee wa Simba ambaye akimsifia Doumbia mbele za watu, baba tembea na mabodyguard utakula makofi.
Hamna.
Watu hawataki uongo.
Hamna kunipiga, niko vizuri.
Hivi nisikilize, hivi huu ni mpira si tunauona, mchezaji si anaonekana hivi kweli? Sisi tukae tunapigia makofi? Sisi ni jukumu letu kuambia tunajua.
Nimewauliza nafasi gani Doumbia mmempa kakosa?
Tulia. Tunajua usajili. Subiri kaka.
Mbovu sehemu nyingine sio Doumbia.
Subiri, Lax sogea.
Doumbia lawama za bure.
Nisikilize, mpira ni mchezo. Kaka, kaka nyamaza naye. Mpira ni mchezo wa wazi. Sijui unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Sisi tunasema hivi, wana ndugu zake na Doumbia wamfuate ndugu yao. Sisi hatumtaki. Yes. Wana ndugu yao wamfuate. Hatumtaki sisi. Sisi lazima tulia, niache kwanza.
Tuongee tumalize.
Sisi ni jukumu letu.
Ongea, ongea K.
Usajili ni kamari brother. Kuna kupata vizuri na kuna kukosea. Tumekosea hivi pale, tumepigwa. Viongozi wetu lazima tuwaambie tu, kama kweli tunataka kufanya vizuri kimataifa lazima tusajili mchezaji mwenye uchu. Kwani tusiwaambie ukweli? Sisi kazi yetu ni kukosoa na kutoa maoni yetu, na ni jukumu letu sisi, na hakuna yoyote wa kutuzuia sisi kutoa mawazo yetu. Sio umeelewa?
Max anaondoka kuna
Huyu wewe hela ya kwenda Malawi utapata, Utatumiwa.
Watu wenye vimo hivi. Ukiongea nao unatakiwa ujiongeze.
Sawa.
Doumbia ni beki. Doumbia ni beki ya kati.
Laxi, sikiliza.
Au golikipa yule.
Laxi, umemwona Laxi?
Doumbia anajua.
Anawezekana. Laxi anawezekana kwa 100% anamjua alomleta Doumbia. Laxi anawezekana anamjua alomleta Doumbia.
Basi mtajie. Laxi hapa hapa, maliza utata.
Mimi nakwambia mchezaji kaka, Swali langu.
Doumbia ni beki.
Tulia.
Haya mambo ndio wanafanyia Doumbia uwanjani.
Alomleta nani? Alomleta nani?
Mnamhojije mtu mmoja?
Nani kamleta Doumbia?
Doumbia ni beki. Doumbia ni beki. Asa beki.
Nani alimleta Doumbia?
K.
Nani alimuona Doumbia huyu? This is a player. Nani alimuona Doumbia kwa Nyamaza.
Sasa subiri basi niulizwe.
Majina ya Doumbia yako mengi mali. Sijui umenielewa? Inawezekana. Inawezekana. Kuna Doumbia sisi
Dukuduku langu ndio hilo. Adimini nishushe.
Nisikilize. Inawezekana.
Sasa jamani,
Inawezekana. Yupo Doumbia.
Kemia, Doumbia ni beki.
Kabisa.
Doumbia ni beki.
Yupo Doumbia ambayo viongozi wetu waliambiwa ndio Doumbia ambaye amefunga magoli. Yule alijipenyeza kwa jina la Doumbia. Yes, bro, mchezaji aliyofunga magoli 17 hawezi kucheza vile. Hawezi. Unachezaje mpira kama
Mpira wenyewe ukimrushia hivi.
hawezi hata kutu. Mimi kaka, enzi zangu mimi napiga boli. Kaka, mali inakaa mguuni. Mchezaji gari inakaa. Kwa nini tusiseme? Yaani mchezaji tumeona ni wa hovyo, tusiseme.
Hii pikipiki kwa hiyo unataka kusema?
Mpira ukae
Huyu kijana asiwaze posho yake atapewa na bosi wake. Sisi asituletee, asitujaze hapa kwenye upuuzi, tukasifia upuuzi wakati sisi tunaona.
Niache na mimi niongee K.
We nauli ya Malawi umepata.
Haya, njoo Laxi.
Haya, msifie bosi.
Njoo sasa Laxi, njoo sasa.
Ah, ongea.
Nisikilize nikwambie.
Sawa.
Msifie.
Mtaje na bosi.
Mtaje na bosi wako.
Sawa.
Aliyemleta amtaje hapa.
Siwezi kuona aibu kumtaja Tajiri Mo.
Sawa.
Amenyoka, ameweka hela nyingi.
Sawa.
Ndio.
Mungu amweke inshallah, sema amina.
Na kwa
Sema amina. Mwenyezi Mungu amweke, sema amina.
Tulia. Kwa Doumbia ameleta hela yeye.
Sema amina.
Ah, hela hela ya Doumbia amepigwa.
Kafanya mazuri Dumbia.
Nani kamleta Doumbia?
Kitu ambacho nataka niseme, kitu ambacho mimi nataka niseme, mimi sijasoma sana hesabu, nilikuwa siipendi, lakini masa kidogo naijua. Hesabu sijui, ila masa naijua. Ukiniambia Doumbia mbovu, njoo na namba niambie amepata nafasi ngapi, amekosa. Mpaka sasa hivi nakupa namba ambazo Shalulile amekosa nafasi nyingi kuliko Doumbia. Uongo uongo? Ah, no, nataka nikwambie Doumbia hajakosa nafasi nyingi, mnamuonea. Doumbia anamuonea, mimi nikwambie kweli yake ya Mungu. Leo amepata nafasi ngapi Doumbia? Amepata nafasi ngapi?
Piga golini, anarudisha nyuma kule. Leo
Sasa kama mambo ya kurudisha nyuma si ya Duchu ni ya Doumbia. Ya Duchu na Doumbia nani anarudisha mpira nyuma?
Acheni miemko bwana, mnamuonea Doumbia, haki ya Mungu mnamuonea bwana.
Wanamuonea
Doumbia wanamuonea. Tumpe nafasi, ziwe clear chance akose tuseme forward hatuna. Lakini Doumbia muda mwingi anatoka kwenye boksi, anaenda anatafuta nafasi. Watu wanasubiri Doumbia hayupo ndio anapiga cross. Unakuja kumlaumu Doumbia, mnataka afanyeje? Muda kumpa nafasi watu wampe nafasi. Ile nafasi alokosa Mpanzu, walipiga nafasi kama ile? Kabla Doumbia yuko uwanjani walipiga mpira kama ule? Au wanataka tu kumlaumu bila sababu? Yaani Doumbia yuko uwanjani, nafasi za kumpa Doumbia hapigi. Doumbia akatoka anapiga nafasi wanampa Mpanzu kama ile. Mnataka Doumbia afanyeje? Mnamuonea, labda hujui mpira. Mtu atakayelalamika kuhusu Doumbia ajui nafasi ya okay, nafasi ya Fuadi ni ipi? Nafasi ya namba 9.
Ashinde.
Ashinde. Anashindaje kama hapewi nafasi?
Mipira sina nafasi ngapi imebidi?
Doumbia kaingia uwanjani leo kapata nafasi ngapi? Kapewa nafasi ngapi?
Kakosa zote. Kakosa zote kapewa tatu, kapewa kakosa zote.
Nyinyi mna miemko.
Babu, Ngoja nikwambie.
Hapana, mnamuonea Doumbia. Mimi sasa niko na
Nisikize nikwambie. Tuacheni wenyewe wanasemaje? Tuacheni ushawa. Tukae kwenye focus.
Sasa Doumbia unamchawia nini?
Kama tunahitaji na kama tunahitaji timu yetu iwe nzuri.
Sasa Doumbia unamchawia nini?
Kiukweli kwenye usajili wa striker wamekosea. Tuseme ukweli wa haki lillahi.
Kumbe akili Sasa hiyo si ndio ungesema hivyo?
Kwenye usajili wa striker wamekosea.
Sasa unamlaumu Doumbia, sio unamlaumu Doumbia, sio amefanyaje?
Sijui umenielewa? Ndio striker huyo.
Sasa Doumbia
Hamna Doumbia kama alivyosema K,